Simba Sports Club imefanikiwa kuingiza wachezaji wake wawili katika kikosi bora cha CAF hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji hao ni Mohamed Hussein pamoja na Jean Charles Ahoua. Hiki ndicho kikosi bora cha CAF katika kombe la shirikisho barani Afrika. Golini yuko Mniri Mohamed kutoka katika klabu ya RS Berkane nchini Morocco. Mbavu ya kulia yuko Saad Rabdon kutokea USM Alger ya nchini Algeria. Mbavu ya kushoto ni Mohamed Hussein kutokea Tanzania, Simba Sports Club. Beki mwingine wa kati ni Issouf Dayo kutokea katika klabu ya RS Berkane nchini Morocco. Viungo yuko Brahim Dibi kutokea katika klabu ya CS Constantine ya nchini Algeria. Lakini pia yuko Ahmed Zizo kutokea katika klabu ya Zamalek ya nchini Misri. Yuko Jean Charles Ahoua kutoka Simba Sports Club, na winga wa kushoto ni Ben Yusuf kutokea katika klabu ya Al Masry ya nchini Misri. Winga ya kulia ni Safdin Jazel kutoka katika klabu ya Zamalek. Mshambuliaji wa kati ni Ismail Belkacemi kutokea katika klabu ya USM Alger ya nchini Algeria. Leo inafanyika draw ya CAF, draw ya Caf Confederation Cup pamoja na ile ya Champions League katika mji wa Doha huko nchini Qatar, ambapo msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally ni mmoja wa wageni walioalikwa na CAF kwenda kushuhudia draw hiyo. Simba Sports Club inatarajiwa kukutana na klabu moja ya hizi tatu hapa. Ya kwanza ni Al Masry ya nchini Misri, na klabu ya pili ni ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, na ya tatu ni Stellenbosch ya nchini Afrika ya Kusini. Hizo ndizo timu ambazo Simba Sports Club inatarajiwa kukutana na moja ya timu hizo katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama Simba itakutana na Al Masry au ASEC Mimosas, itakuwa mara ya kwanza kwa Simba Sports Club kucheza na klabu hizo. Ikumbukwe Simba Sports Club ilishacheza na Al Masry mwaka 2018 katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia Simba Sports Club imeshakutana mara nyingi na ASEC Mimosas, si chini ya mara tano. Mchezo wa mwisho walikutana Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas katika hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo si wapinzani wageni kwa Simba Sports Club. Vipi, unatamani kuiona Simba Sports Club ikikutana na klabu gani katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.